Ambayo inamhusu mkali mwingine pia ambaye anaitwa Jaiva. Of course, Mtoto Kautaka ni moja kati ya ngoma yake pia ambayo ilifanya vizuri sana na watu walikuwa na enjoy sana, mpaka sasa hivi pia ni miongoni mwa ngoma kali ambayo imepelekea pia mpaka wasanii mbalimbali pia akiwemo Davido, lakini pia Tiwa Savage, Burna Boy na watu wengine pia kuweza kucheza wakiwa club au mazingira mbalimbali pia. So Jaiva, yes, so ukitaka kumpata mchizi ni lazima uwe na milioni 50, na sababu kubwa ambayo anazungumza Jaiva ni kwa sababu thamani yake sasa hivi imepanda maradufu zaidi, lakini ni kitu kizuri sana. Kama utakuwa ni mtu ambaye umekuwa ukifuatilia sana game ya muziki namna ambavyo imekuwa ikienda, utakumbuka pia mwaka 2012 Diamond Platnumz alipandisha thamani yake hivyo hivyo pia, akasema kwamba kwa mtu yeyote yule ambaye utakuwa chini ya milioni 10 huwezi kumpata yeye kuja kufanya show kwenye tamasha lako au kwenye onyesho lako sehemu yoyote ile. Na sababu kubwa akawa anasema kwamba kwa sababu ana timu kubwa sana ambayo anaongozana nayo, kwa sababu anatembea na dancers, bodyguard, lakini pia manager. Hawa watu wote pia wanahitaji uweze kuwahudumia wafike hizo sehemu. So kama unamlipa kiasi kidogo, inawezekana ikawa ni ngumu, kwa maana ya kwamba asiperform au asideliver kile kitu ambacho alikuwa ameplan. So ni kitu kizuri kama msanii pia anakuwa anapandisha thamani kutokana na namna ambavyo anaona sasa mahitaji yake ni makubwa na anataka aongeze creativity kwenye kile ambacho anakuwa anakifanya. So shout out kwake Jaiva. Japo kuna maoni tofauti tofauti kutokea kwa watu wengine pia wakidai kwamba kwa Jaiva namna ambavyo mambo yake yanaenda sasa hivi he don't need to, yani alikuwa hastahili kabisa kuweza kupandisha thamani ambayo alikuwa ameiongeza mpaka kufikia hapo sasa hivi. So mtazamo wako ni upi?